Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Waheshimiwa watukufu wa Islam, maudhui yetu ya leo inahusu sherehe. Sherehe za sikukuu za mwisho wa mwaka, Noeli ama Krismasi, Santa Silvesta na mwaka mpya. Swali ni kwamba, je, anaruhusiwa Muislamu kusherehekea sherehe hizi? Kwa sababu kwa masiku isiyozidia 5 itakuwa ni mwanzo wa mlolongo wa sherehe hizi, kuanzia Noeli ama Krismasi, alafu itakuja Santa Silvesta na itaendelea mpaka kufikia mwaka mpya. Na ni wengi katika Waislamu ambao wanaonekana kuwa na shauku kupokea sikukuu hizi ambazo si za Kiislamu. Sasa swali, je, sikukuu hizi zafaa kusherehekewa na Waislamu? Kwanza, jambo la kwanza, waheshimiwa watukufu wa Islam, fahamuni ya kwamba sikukuu zote hizi, Noeli ambayo twaita Krismasi, Santa Silvesta na mwaka mpya wa Kikristo, si sikukuu za Kiislamu na hazina lolote na Uislamu. Ni sikukuu zilizo nje na Uislamu. Kwa kwenda kabisa ni sikukuu za kikafiri, kwani ni sikukuu za Wakristo. Hazikutane na mila ya Uislamu, hazikutane na sharia ya Uislamu, hazikutane na mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo hizi sikukuu za Kikristo, Muislamu akiuliza kuhusu kusherehekea hizi, atajibiwa kwa kauli ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ameambiwa na Mola wake kuwajibu makafiri wa Maka. Mtume kaambiwa na Allah awaambie makafiri wa Maka, lakum dinukum waliya din, ninyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo ndugu zetu Wakristo ambao si adui zetu, wanapokuwa katika sherehe zao ambao ni sherehe za dini, waambieni tu lakum dinukum walana din, ninyi mnayo dini yenu na sisi tunayo dini yetu sisi. Ninyi mnayo sharia zenu na sisi tunazo sharia zetu. Ninyi mnayo mila yenu na sisi tunayo mila yetu. Vivyo hivyo ninyi mna sherehe zenu na sisi tuna sherehe zetu. Kwa sababu Uislamu una sherehe, na kikubwa hasa Uislamu haukataza kushereheka. Sherehe katika Uislamu si haramu, ila Uislamu una sherehe za kisunna ambazo zinaratibiwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kutoka kwa Allah. Sunna ina sherehe tatu katika Uislamu. Kuna sherehe ya Yaumul Fitr, Yaumul Adha na Yaumul Jumaa. Siku hizi tatu ndiyo siku za sherehe katika Uislamu ambazo ni sherehe za sunna. Siku ya Idi ndogo, Idi ya kumaliza Ramadhani, tarehe mosi mwezi wa Shawwal. Kuna siku ya Idi kubwa, Idi ya kichinjo hiyo inakuja. Siku ya Jumaa pia ni siku ya sikukuu katika Uislamu, sikukuu ambayo inaitwa Idul Usbua, ni sikukuu ama ni Idi ya wiki. Hizi ni sherehe tatu ambazo ni za sunna, lakini Uislamu haukataza kufanya sherehe nyingine kama walima, kama kusherehekea neema yoyote ya Allah.
Lakini lazima kufahamu twasherehekea nini sasa. Je, twasherehekea sikukuu zisizo zetu? Kwani hizi ambazo zatakufuatana hapa, Krismasi, Santa Silvesta na mwaka mpya wa Kikristo, si sikukuu za Uislamu. Kwa sababu hiyo Muislamu hafai kusherehekea sikukuu hizi, kwa sababu atakaposherehekea sikukuu hizi Muislamu atakuwa yuwajifananisha na Wakristo wenyeji sikukuu hizi, na Mtume ametukataza kabisa kujifananisha na kaumu ambazo si zetu. Mtume asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, atakayejifananisha na kundi la watu atakuwa yeye ni mmoja wao. Kwa hiyo Muislamu yeyote atakayejifananisha na Wakristo kwa kuwakopi Wakristo, kwa kuwafuata Wakristo, kusherehekea sikukuu zao, atakuwa moja kwa moja yeye ni mmoja katika hao. Na Mwenyezi Mungu atuepushe katika kuwakopi Wakristo ili tusiwe mmoja wao. Kwa sikukuu zenyewe zina maana gani? Kwa sababu hawa Waislamu wanaosherehekea sikukuu hizi watakiwa kufahamu washerehekea nini. Ni wengi wa watu katika Afrika hapa walio na imani ya Kiislamu wenye kusherehekea sikukuu hizi ambazo si sikukuu zetu, ambazo hatufai sisi kuzisherehekea, lakini hawajui washerehekea nini hasa. Na hata katika Wakristo kuna wengi wasofahamu washerehekea nini hasa. Kwa hiyo ningependelea kidogo kukufahamisheni ng'aa kidogo sikukuu hizi mwasherehekea nini, kwa wale Waislamu wanaosherehekea na kwa Wakristo ambao ndio wenyeji wa sikukuu mwasherehekea nini. Noeli, neno hili litakuwa labda ni jipya Kenya, Tanzania, Uganda kunakozungumziwa Kiswahili na Kiingereza, na litakuwa si jipya Kongo, Burundi na Komoro kunakozungumziwa Kifaransa. Bali Noeli ndiyo Krismasi, kwani Kifaransa inaitwa Noel, Kiingereza inaitwa Christmas. Kwa hiyo mtaniwaradhi ndugu zangu Waswahili, kwa sababu tuna Waswahili wanaozungumza Kifaransa na Waswahili wanaozungumza Kiingereza. Nitajitahidi kufanya kati kwa kati ili sote tujipate katika video hii. Krismasi ya Noeli ni sikukuu inayofanywa tarehe 25 wa mwezi Disemba kila mwaka, na ndugu zetu wa Kristo wananasibisha sikukuu hii kwa mazazi ya Nabii Isa alayhi salam, Yesu mwana wa Maryam, kwamba kazaliwa tarehe 25 Disemba. Kwa hiyo washerehekea mazazi yake. Sikukuu hii kwanza haina asili yoyote walau katika kitabu chao wa Kristo Biblia. Katika Biblia hakuna mahala inaandikwa neno Noeli ama Krismasi kwa Biblia ya lugha yoyote hiyo. Katika Biblia hakuna mahala wanatuonesha Nabii Isa kazaliwa tarehe 25 Disemba ama tarehe 25 mwezi wa 12 wa kalenda yoyote hiyo. Wala katika Biblia hakuna kwamba kulikuwa na tukio kubwa sana kwenye tarehe 25 ya mwezi wa 12 yoyote hiyo. Ama tukio linalofahamika kuwa likubwa lililotukia tarehe 25 mwezi wa 12 katika Biblia ni kufunguliwa mfalme Yoshafati wa Wayahudi aliyekuwa katika kifungo cha mfalme Evil-Merodeki wa Wababiloni. Sasa sikukuu hii inaponasibishwa na kuzaliwa kwa Nabii Isa, kwanza waulizeni Wakristo wameitoa wapi? Kwa sababu katika historia sikukuu hii imeanzishwa tangu kabla ya Ukristo. Ni sikukuu ya Kirumi. Na mwanzoni wa Ukristo, zaidi ya karne tatu, Wakristo wa mwanzo hawakusherehekea sikukuu hii kwa niaba ya kusherehekea mazazi ya Nabii Isa. Imekuja kuingizwa katika Ukristo baada ya karne tatu. Sasa Imeanzaanzaje sikukuu hii kuwa sikukuu ya Nabii Isa? Siku hii tarehe 25 Disemba, Warumi walikuwa wakisherehekea mazazi ya mungu wao, sanamu ambayo walikuwa wakiita katika lugha ya Kilatini Sol Invictus. Sol Invictus kwa Kifaransa maana yake Soleil Invaincu, kwa Kiingereza itakuwa ni Sun Undefeated, jua lisiloshindwa. Na huyu jua asiyeshindwa ni Mungu ambaye Warumi wamemkopi katika imani za Kihindi na Kifarsi mpaka kumleta katika imani za Kirumi. Nao wajeshi wa Kirumi walikimtegemea sana huyu Mungu asiyeshindwa. Wakampangia siku mbili kwa kumuenzi huyu Mungu asiyeshindwa, siku moja mwakani na siku moja kila juma. Kila wiki alikuwa anaheshimika Mungu asiyeshindwa ama Sol Invictus kule Roma katika dola ya Kirumi. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Msishangae kwa nini katika Kiingereza Jumapili inaitwa Sunday, siku ya jua, kwa sababu siku hiyo walikuwa wanamwabudu yule mungu wao jua. Na katika mwaka walikuwa wanamsherehekea na kumwabudu na kumwenzi huyu mungu wao siku ya 25 Disemba. Hiyo ilikuwa ni maaskari, majeshi ya dola ya Kirumi. Na katika karne ya tatu baada ya Nabii Isa amekuja mfalme wa Kirumi ambaye alikuwa akiitwa jina lake Aurelia. Aurelia yeye alikuwa ni mfuasi mkubwa wa imani hii ya Sol Invictus ama ya mungu jua yule wa Kirumi, mpaka yeye akaweka rasmi kwamba tarehe hiyo 25 Disemba iwe ni siku maalumu katika dola nzima ya Kirumi ya kusherehekea mazazi ya mungu jua. Siku hiyo ilikuwa ikiitwa Dies Natalis Solis Invicti, siku ya kuzaliwa mungu jua. Ikawa ni siku kuu kubwa katika dola ya Kirumi. Roman Empire nzima ilienzi siku hii, iliheshimu siku hii. Ilikuwa ni siku za ibada na za kutoa kafara kwa heshima na kwa taadhima ya yule mungu wao jua. Na ninaposema mungu jua, si kwamba ni mungu haki. Sisi Waislamu kwetu hakuna mola isipokuwa Allah, la ilaha illa Allah. Wengine wote ni mungu feki, ama Mungu ni mmoja, naye ndiye Allah. Nayo ilikuwa ni katika mwaka wa 274 baada ya Nabii Isa, ndiyo yule mfalme Aurelia kaweka sharia hii na kujenga hekalu kubwa kwa nia ya kwamba aabudiwe yule mungu wao Sol Invictus ama jua lisiloshindwa. Ikawa hii ndio imani kubwa sana ya Kirumi, kwa sababu inawekewa nguvu na mfalme. Sikukuu hizo zikaendelewa kusherehekewa mpaka hapo alipokuja mfalme mwingine, Konstantino Mkuu. Konstantino Mkuu ambaye pia alikuwa ni mmoja katika wafuasi wa imani hii, akaimarisha siku hii sana na akafanya kwamba Jumapili iwe ni sikukuu ya kupumzika, hakuna kazi kwa kila mkazi wa dola ya Kirumi, kwa sababu ya heshima na taadhima ya mungu wao jua huyo. Watu wote wakae manyumbani, wasitumike, wafanye ibada ya kumuadhimisha na kumtukuza mungu jua wa Warumi ambaye wamemkopi katika mila ya Wafarsi na Wahindi. Nayo ilikuwa katika mwaka wa 321, karne ya 4. Sasa huyu mfalme Konstantino Mkuu, zikafika nyakati zake akabadilisha imani akawa Mkristo. Alipokuwa Mkristo Konstantino Mkuu, na hivyo alivyokuwa yeye ni mpenzi sana wa sikukuu hii ya tarehe 25 Disemba, Basi akasema mimi nitasherehekea tarehe 25 Disemba kwa kuienzi mazazi ya Nabii Isa. Akawa Konstantino Mkuu asherehekea yeye mfalme tarehe 25 Disemba, asema kwamba anasherehekea mazazi ya Isa bin Maryam ama Yesu mwana wa Mariamu alayhi salam. Wakamfuata wengi katika Wakristo wa Kirumi. Ikawa siku hiyo 25 Disemba kuna sherehekea sherehe mbili. Kuna Warumi ambao wana itikadi hii ya kipagani washerehekea Mungu jua, na Warumi wanao itikadi ya Kikristo washerehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Ikabidi pia Jumapili vile vile ibadilike. Jumapili alokuwa yeye akipumzika kwa sababu ya kumwenzi na kumtukuza Mungu jua, akaibadilisha ikawa ni siku ya kumwenzi na kumtukuza Nabii Isa ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo Jumapili pia zikawa ni sikukuu mbili. Kwa Warumi hawa wanamtukuza Mungu jua, kwa Warumi hawa wamtukuza Bwana Yesu. Na ikadumu hivyo muda mrefu zaidi ya miaka 50. Katika mwaka wa 380, Katika mwaka wa 380 Mfalme Theodosi Mkuu wa Roma huko, ambaye pia alikuwa Mkristo, baada ya huyo Konstantino Mkuu, yeye ndiye akaja kuvunja kato mia kwa mia isisherehekewe tena ibada za Mungu jua katika dola ya Kirumi, zile ibada zisherehekewe kwa Bwana Yesu. Hapo ndipo ikawa Krismasi ya Noel ni sikukuu ya kuzaliwa Bwana Yesu, lakini haina uhakika wowote. Kwa hiyo si sikukuu ya kidini, ni sikukuu ya kipagani walokuwa nayo Warumi waabudu masanamu, ambayo wameikopi wafalme wa Kirumi kutaka kuitengeneza tengeneza, kuijazia jazia, kuipamba pamba na kuifanya sikukuu ya kidini na kuinasibisha na Nabii Isa. Hiyo wewe Muislamu watakusherehekea nini kweli? Hapo unaposema nasherehekea Noeli ama Krismas, washerehekea nini? Kwanza Wakristo wenyewe wana changamoto kubwa kuhusu ni siku gani Krismasi, Noeli hii. Wakristo wana changamoto kubwa. Msidhani kwamba ama jinsi nilivyosema Krismasi ni tarehe 25, hiyo ni katika jamhuri ya nchi za Kikristo ama ya nchi duniani, lakini si kwamba ni Wakristo wote ndo wanakubaliana kwamba Krismasi isherehekewe tarehe 25 Disemba. Nchini DRC kwetu sisi hapa tuna Wakristo wanaoitwa Makimbangu, wanamfuata nabii wao Kimbangu ambaye ni Mkongomani. Wakristo hao washerehekea Krismasi ya Noeli tarehe 25 mwezi wa Machi, miezi mitatu baada ya Wakristo wengine kusherehekea Krismasi, wao ndio husherehekea kwa sababu wasema wao Yesu kazaliwa mwezi Machi, hajazaliwa Disemba. Sasa wewe Muislamu kitakuwa kopi wa Kristo kufanya kusherehekea sikukuu hii, utawakopi wa Kristo gani? Hawa wa Kimbangu ama Wakristo wengine? Wala si hapo tu, kuna Wakristo wa nchi nyingi kabisa kama Ukraine, Misri, Ethiopia, Eritrea, Armenia ambao washerekea sikukuu hii ya Krismasi katika mwezi Januari, na tena si kwa siku moja. Makibti wa Eritrea na Ethiopia na Misri na wale wa Libya husherehekea siku hii ya Krismasi tarehe 7 mwezi wa kwanza wa Kikristo, yani tarehe 7 Januari. Wakristo ma-Orthodox wa kule Ukraine husherehekea Krismasi tarehe 7 Januari. Wakristo wa Kiarmenia, nchi Armenia, husherehekea katika nchi hiyo Armenia, wao husherehekea siku ya Krismasi ni tarehe 6 Januari.
Maarmenia wanaokaa Israeli wao husherehekea Krismasi tarehe 18 Januari. Sasa ni ipi Krismasi ya kweli? Ni ipi Noeli ya kweli? Je, ni 25 Disemba? Ni tarehe 6 Disemba? Ni tarehe 7 Disemba? Ni tarehe 18 Disemba? Je, ni tarehe 25 Machi? Sasa wewe Muislamu watakuwafuata hawa ambao wenyewe jambo lao halina msingi wowote wala halina uhakika. Hili ni jambo la kuwaachia, ni sikukuu yao. Kwetu sisi hatufaidiki lolote. Uislamu haujakubali Nabii Isa akazaliwa Disemba, na mtumi wetu ametukataza kuwakopi Wakristo jambo lao ambalo ni la dini yao lililo kinyume na dini yetu. Kwa hiyo sikukuu hii Waislamu fahamuni, yeyote atakayesherekea, yeyote aliyesherekea afahamu kwamba haina nafasi katika Uislamu, ni haramu, ni haramu, ni haramu, kwa sababu ina asili katika imani ya kipagani. Wapagani gani? Wapagani wa dola ya Kirumi waliokopi kwa kina nani? Waliokopi kwa wapagani wa Kifarsi na wa Kihindi imani ya Sol Invictus, ambayo walikuwa yeye wakiitakidi kwamba ndiye Mungu jua mshindi, yaani jua lisiloshindwa. Kwa hiyo hiyo sikukuu haina nafasi katika Uislamu. Hapa baada ya Krismasi inakuja sikukuu ya Santa Silvesta ama Mtakatifu Silvesta. Hii pia ni sikukuu ya kidini ambayo ni ya Wakristo, ambayo Waislamu hawafaidiki kwayo lolote, haina lolote katika Uislamu, na Waislamu hawafai kusherehekea sikukuu hii. Kwanza lazima kumfahamu huyo Mtakatifu Silvesta ama Santa Silvesta ni nani. Silvesta huyu ni mmoja katika mapapa, alikuwa kasisi wa Roma mpaka akawa papa. Huyu Silvesta amechangia kiwango kikubwa katika kuwapoteza umma, kwa sababu yeye ni mmoja katika waasisi wa baraza ya Nicaea. Baraza ya Nicaea ama Council of Nicaea, Concile de Nicée katika Kifaransa, ndiyo baraza ambako wamekaa Wakristo na kuchukua itikadi ya kwamba Isa bin Maryam ni Mungu. Kabla ya baraza hiyo, Wakristo walikuwa hawajui ni sifa gani wampe Isa bin Maryam. Baadhi yao walikisema ni mwana wa Mungu, au wakisema Mungu, au wakisema ni nabii, au wakisema ni mtumi. Lakini ni baraza hiyo ya Nicaea ndiyo iliyowafanya Wakristo kusema Yesu ni Mungu. Na huyu Silvestre alikuwa ana nafasi kubwa kwenye baraza hiyo. Kwa hiyo wewe Muislamu unaposherehekea hiyo tarehe 31 Disemba Santa Silvesta, basi fahamu washerehekea yule ambaye ameingiza kufuru katika ardhi ya kumuita Nabii Isa kuwa ni Mungu. Subhanallah, Muislamu gani watakufanya hili? Waislamu tuache kukopikopi, tufahamu tunayoyakopi kwanza kabla ya kukopi. Si tu Mkristo washerehekea na wewe watakusherehekea, hapana. Allahu akbar. Wewe ambaye wataka kusherehekea Santa Silvesta kwa kusherehekea mtu aliyezagaza shirki, kufuru katika ardhi, je, wewe umeshawahi kumsherehekea Abubakar Siddiq? Umewahi kumsherehekea Umar ibn al-Khattab? Umewahi kumsherehekea Uthman ibn Affan? Umewahi kumsherehekea Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in? Umewahi kuwasherehekea hao? Mtu ambaye afanya kufuru, adhihirisha kufuru yake, shirki yake yatapakaa dunia nzima, wewe wataka kusherehekea sikukuu yake. Subhanallah. Waislamu, mmeshawasherehekea mashehe wenu. Yule aliyeingiza Uislamu katika jimbo lako, katika nchi yako, katika mji wako, umeshamsherehekea yeye? Walau Uislamu haukuja kuomba umsherehekee yeye, lakini unakwenda mpaka kumsherehekea kafir, tena kafir ambaye kadhihirisha kufuru yake na akaipeleka mpaka kuifanya iwe ni kufuru ya dunia nzima. Kote duniani ambako Wakristo wasema Yesu ni Mungu, imetoka katika kikao kile cha Nicaea.
Kwa hiyo tarehe 31 Disemba si sikukuu ya Kiislamu. Muislamu atakayesherehekea sikukuu hiyo afanya dhambi. Ni haramu, ni haramu, ni haramu, ni haramu. Na baada ya Santa Silvesta kuna kuja sikukuu ya mwaka mpya. Hii sasa sikukuu ya mwaka mpya watakuja Waislamu kabisa kukwambieni hii si sikukuu ya kidini bwana, hii ni sikukuu ya watu wote, kwani ni mwaka mpya, mwaka mmoja tumeumaliza, tunauanza mwaka mpya. Wewe aliyekwambia hii ni sikukuu ya watu wote ni nani? Aliyekwambia hii si sikukuu ya dini ni nani? Hata hii siku ya kwanza Januari, le 1er janvier, pia ni sikukuu ya kidini. Kwanza, jambo la kwanza, unapoita mwaka mpya ni mwaka gani? Ni mwaka Hijiria ama ni mwaka Gregoria? Ni kalenda gani? Kalenda ya Kiislamu ama kalenda ya Kikristo? Kwanza, je, Waislamu mnajua kwa nini kalenda hii inaitwa Gregorian ama kwa Kifaransa calendrier Gregorien? Ni kwa sababu imeundiwa na Papa ambaye jina lake aitwa Gregoire. Huyo ndiye aliyeunda kalenda, na si kwamba kaunda, kakopi kalenda ya kipagani ya Kirumi iliyokuwepo akaisawazisha sawasawa na mtazamo wa Kikristo. Kwa hiyo Papa aunda kalenda, asema leo ni mwanzo wa mwaka, wao wasema naenda kusherehekea bwana. Umewahi kusherehekea mwanzo wa kalenda ya Kiislamu tarehe 1 Muharram? Umesherehekea? Hiyo hujasherehekea. Lakini wapendezwa wewe kusherehekea kalenda iliyoanzishwa na Papa. Subhanallah. Tena siku gani? Mwezi, siku ya kwanza mwezi Januari. Neno Januari unajua maana yake? Huyu Papa Gregory wa 13 yeye ndiye ambaye ameasisi hii kalenda, akapanga kwamba mwezi wa kwanza uite Januari, wa pili Februari, wa tatu Machi kuendelea. Lakini haya ni mambo yaliyokuwepo tangu zamani za Kirumi. Ilikuwa kalenda ya Kirumi ya kipagani, Ukristo ukaikopi. Baada ya Ukristo kuikopi, ukaifanya ni kalenda ya Kikristo, na ukoloni ukatuletea sisi huku Afrika, ikawa ni kalenda yetu, lakini ni kalenda ya kidini hii. Wakafanya kwamba mwezi wa kwanza uite Januari. Hiyo siku ya kwanza unayosherehekea Januari mosi, hiyo siku ya kwanza hiyo, unajua maana yake? Kwanza Januari, neno lenyewe Januari, unajua maana yake? Neno Januari katika lugha ya Kiingereza ama janvier katika lugha ya Kifaransa linakuja katika neno la Kilatini Januarius. Neno Januarius maana yake kitu cha Januari. Januari mwenyewe ni mmoja katika miungu waliokuwa wakiabudu Warumi. Mungu huyu wa Kirumi Januari alikuwa yeye anafahamika kwamba ndiye Mungu wa mwanzo na mwisho, ndiyo Mungu wa riziki na nyakati, ndiyo Mungu wa kufunga na kufungua kila kitu. Kwa hiyo wewe unaposherehekea Januari mosi, washerehekea kwa taadhima ya Mungu wa Kirumi, kule masanamu waliokuwa wakiabudu Warumi. Warumi walikuwa wakiabudu masanamu mengi. Sasa Muislamu wasema wewe nataka kusherehekea bwana, nataka. Subhanallah. March pia, March katika Kifaransa Mars, moja katika jina ya miungu wa Kirumi ambaye kwao ndio mungu wa vita. Yaani kila jeshi ya Kirumi ikitaka kupigana wanamwabudu yule March. Aprili pia ni jina la mungu mwanamke katika miungu ya Wagiriki. Kwa hiyo Waislamu tubaki kwenye mipaka yetu. Hatufai kusherehekea sherehe hizi kwa sababu si zetu sisi, ni za hao wao. Sherehe hizi si zetu, ni zao. Hatufai kuzisherehekea, ni haramu kwetu sisi. Tunazo sherehe zetu na wao wanazo sherehe zao. Ama kule wazazi kusema Twasherehekea si kwa sababu tunaamini, bali ni kwa sababu watoto wetu wasionekane ni wanyonge wakati watoto wa jirani washerehekea. Swali, je, watoto wako wanaposherehekea Eidul Fitri na Eidul Adha, je, jirani yako Mkristo naye afanya sherehe ya Eid kwa sababu watoto wake wasio wanyonge? Bwana mama sherehe hizi ni za kikafiri, ni haramu kwetu sisi. Waambieni Wakristo, lakum dinukum waliya din, ninyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Tusisherehekee sherehe hii kwa sababu ni kinyume na Uislamu, ni sherehe za Kikristo hasa, na sherehe zenyewe Wakristo wamezikopi kwa wapagani. Kwa hiyo ukizifuata wewe utakuwa wewe moja kwa moja ni mpagani, si hata Mkristo, utakuwa umevuka Wakristo, umekwenda kwenye wapagani wanaoabudu masanamu. Huku kuwafuata Wakristo katika mambo haya, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amezungumza kwamba akhiri zaman Waislamu watawafuata Wakristo, Mayahudi watawafuata Manasara, watawafuata wapagani. Asema Mtume, latatabauna sunan man kana qablakum shibran bishibrin dhara'an bidhar'in, mtaifuata mila ya wale waliokutangulieni, hatua ya kijanga kwa hatua ya kijanga na hatua ya mkono kwa hatua ya mkono. Katika kuwafuata kule ndiyo huku kusherehekea sikukuu zao ambazo ni sikukuu za ukafiri, sikukuu za kufuru na shirki, ambazo zinawaadhimisha miungu batili ambao si Allah. Waislamu, bado kuna siku 4 au 5 kabla ya sikukuu ya Noeli ama Krismas. Narudi tena, ni haramu. Bakini manyumbani na watoto wenu, ifanyeni kama siku zingine zote za mwaka. Sikukuu yako we swali Idi, rudi nyumbani, fanya sherehe kubwa sana. Swali Idi kubwa, rudi nyumbani, fanya sherehe kubwa sana. Siku ya Jumaa ukitaka fanya sherehe kubwa sana. Na ukitaka kushereheka kwa sherehe nyingi sana, basi sherehekea mambo ya kheri, sherehekea mtoto wako kuhitimu Qur'ani, sherehekea wewe kuwa Muislamu, sherehekea nikahi yako, sherehekea fanya walima, sherehekea kupewa mtumi, sherehekea mazazi ya Mtume Muhammadi. Lakini hapana sherehe hizi za kikafiri alafu mtu unasema na sherehekea tu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.